Moja.
Kata moja tu. Hii kata ya Mji Mkuu, sorry. Hii ni kata moja kati ya kata 29 za manispaa ya Morogoro. Swala la taka linakwenda kwa kata. Kwa hiyo hii ni kata ya Mji Mkuu. Kwa hiyo ukifika kata ya Sabasaba napo utakuta utaratibu wake, na wenyewe wana kikundi kazi chao na utaratibu wao pia. Endelea.
Labda takataka hizi zinakujaje hapa kuzitoa huko majumbani?
Hizi takataka kila nyumba wanahifadhi takataka zao, na tuna ratiba ya kwenda kuchukua. Tunakwenda kuchukua katika mtaa husika, siku tunazileta hapa, tunazichambua. Kama vile mfano hapo tunangojea basi tulikuja kuondolewa, zile zilizoko pale tunazichambua, alafu tunazokuwa hazifai tunaziweka kwenye bucket kwa ajili ya kuondoa.
Mnazileta kwa kutumia gari au nini mtoe?
Tunatumia mikokoteni.
Uchambuaji mnatumia nini kwenye uchambuaji?
Tunakuwa tumevaa protective gears, tuna mask, gloves na tunakuwa na gumboot, tunaanza kuchambua. Nailoni ngumu tunaikusanya, tukipata tani moja ni shilingi 600,000. Plastiki za chupa tukizichukua tukizisaga katika mashine yetu tukiziuza Dar es Salaam, tani moja ni shilingi 800,000. Plastiki ngumu iko aina mbili, kuna PP na PE. PP tunauza shilingi, hivi sasa imeshuka, imefikia shilingi 750,000, na PE ni shilingi 600,000. Na huwa tunachambua vyuma vya aina mbalimbali kama vile shaba. Shaba huwa tunaziuza ikifikia kilo fulani tunauza.
Kilo mnauza shilingi ngapi?
Ya shaba shilingi 8,000 kilo moja tunauza.
Kuna tozo lolote linalofanyika huko mtaani?
Tuna tozo kwa kila nyumba ni shilingi 6,000
Ngapi?
kwa mwezi.
Shilingi 6,000
6,000 kwa mwezi.
Nyumba sio kaya, nyumba.
nyumba moja.
Nyumba kwa mwezi shilingi 6,000.
Na utaratibu mnaotumia, yani nyinyi wenyewe kwanza kuwepo hapa katika kufanya separate area, mnalipwa na anajilipa katika hiyo biashara au mnalipwa na manispaa?
Sisi tunajilipa na tuna pasenti kiasi fulani ambayo tunailipa, inachukuliwa na manispaa. Ni kwamba utaratibu wa kukusanya fedha, tunakusanya fedha yote kwa kutumia mashine ambazo tunazopewa na manispaa, alafu hela zote tunaziingiza katika akaunti ya mkurugenzi, alafu wao wanaturudishia 90%. 10% inabakia kule kwa sababu ya gharama za uendeshaji wa shughuli zetu tena ambazo nadhani huwa zinarudia tena kwetu.
Ila kingine nilikuwa nataka nieleze pia namna ambavyo vikundi hivi vinavyochambua takataka. Maana kuna vingine havichambui, vinazoa tu, wanaweka kwenye vyombo hivi vinaenda kutupwa. Hawa ni baadhi ya vikundi ambavyo sisi tuliingia makubaliano na Swiss Contact kwa ajili ya kuwapa elimu hawa mafunzo ya kuchambua takataka na kuzifanya takataka kuwa mali. Kwa hiyo tumefanya hizo shughuli kwa muda mrefu. Na tuka pia tunafanya na uhamasishaji kwenye kaya kule, watambue kwamba saa nyingine hizi takataka zinaweza zikabadilishwa, wanatengeneza hata magodoro kutumia takataka. Kwa hiyo yananunuliwa, wakinunua wale watu kule, hao wanapata faida. Kwa hiyo sasa hawa walipata mafunzo, kuona nyinyi kama mnataka kwenda kutengeneza vikundi kazi vyenu vikafanye kazi kama hii, mtafute wadau wa mambo ya usafishaji na wale ambao wanashughulika na mambo ya kufanya recycling, kubadilisha kutoka kwenye kuwa ni takataka kuwa mali. Kwa humu sasa ndio kama alivyosema, wanatengeneza mboji, wanatengeneza mkaa, wanatengeneza kama hivyo nilivyosema magodoro, sijui glasi, mito.
Glasi, mito
Na kuna wakati pia hata tulipata vifaa kwa ajili ya kuwasaidia kwenye kuondoa takataka mahali fulani kuzileta hapa. Kwa mfano tulipata kwa trekta, zile pesa zile wakikusanya, hiyo 90% wakirejeshewa inakuwa ya kwao.
ya kwetu, matumizi yetu,
Kwa hiyo wanaweza kujipangia wenyewe wanavyotaka. Kama waseme bwana tunagawana zote na ndo mshahara, au wanasema bwana katika hela kwa mfano tumepata milioni 2, milioni 1.5 tujipatie kama mshahara, 500,000 tuiweke pembeni tukatengeneze kama hivyo, sasa kununua si mashine, si kufanyaje. Yaani hiki ni kikundi ambacho kinajitegemea. Maana hapo tumetengeneza ajira.
ajira. Na sisi katika watu 15 na bado tumetoa ajira ya watu wengine.
Yaani.
Yaani sisi ambao kama ni members, na sisi tumetoa ajira kwa watu wengine. Hivi karibuni kabla hatujapata matatizo tulikuwa tumetoa ajira ya watu wasiopungua 50.
Mshakuwa wakurugenzi wa kampuni sasa, nyinyi mnaajiri.
Labda marejesho kutoka halmashauri kila wakati yanakuja kwa wakati.
Kuna yani wakati mwingine ikiwa matatizo labda mtandao ndio huwa inaweza katokea tatizo, lakini litakuwa ni tatizo ambalo hata sisi kama kikundi tunakuwa tunalielewa.
Lakini mara kwa mara kama pakiwa na hitilafu huwa tunaondoka tunakaa nao, basi wanatupangia siku fulani, basi tunarudishewa.
Kwa hiyo kimsingi huko hamna kero ya taka.
Kero ya taka.
Mnaenda mara ngapi kwa wiki kwenda kuchukua?
Kuna sehemu ambazo tunakwenda kila siku, sehemu ambazo kunazalishwa takataka nyingi, na kuna sehemu ambazo sisi tulikuwa tunataka tunaenda mara moja kwa wiki, na sehemu ambazo tunataka taka nyingi zaidi tunaenda mara mbili kwa wiki.
Lakini pia kero ya takataka kusema kwamba itaisha kabisa haiwezekani. Maanake katika halmashauri nafikiri afisa utumishi yupo na ile afisa usafishaji yupo. Sehemu ambayo inatumia fedha nyingi sana kwenye halmashauri ni usafi wa mji. Kwa hiyo hauwezi ukasafisha mji wote ukawa msafi, haipo.
Ni ngumu, ni ngumu.
Ila sasa mkishakuwa na vikundi kazi namna hii, maanake uwezo wenu wa kukusanya unakuwa mkubwa. Maanake hata hao wakishakusanya yale magari yanapokuja na wao wanachangia fedha mle kwenye ile gari. Kwa maanake utendaji pia wa halmashauri unakuwa mwepesi, kwa sababu wao wameshachangia pengine mafuta, nyinyi mnakuwa mmepata magari. Lakini kwa kiasi kubwa vikundi hivi vinasaidia sana.
Vikundi vya aina hii viko vingapi? Maana mmesema kuna vilivyo vyenye uwezo wa kuchakata, vingine havina. Hivi vya aina hii viko vingapi kwenye manispaa?
Venye uwezo wa kuchakata. Jumla tulikuwa tuna vikundi 11 pale. 12. 12.
Labda vikundi hivyo vimesajiliwa na Baraza la Mazingira
Vyote vimesajiliwa, tunalipa Baraza la Mazingira, tunalipa tuna TIN number, tuna leseni.
Lakini sasa
na vipo kwenye CBO au?
Vingine vipo katika CBO, vingine kuna vingine ambavyo ni vigeni vimekuwa katika mfumo wa kampuni.
Labda
Mimi nianze mimi basi, mimi naenda kwa mtaalamu, nataka tu niambie kwa siku kwa hii nani manispaa uzalishaji wa taka unakuwa na
Ni tani 393 kwa siku.
Tani 300?
393 kwa siku.
Bahati nzuri mkaa mmoja umepatikana, mkaa tunautengeneza na namna hii.
Kule kule.
Sasa labda niulize kingine, tunafahamu kuwa mnafanya kazi nzuri na kubwa. Je, labda side effect kwa jamii na inapokuwa na evaporation ya ule moshi, mmefanya research ya kuona unawapitia jamii na una athari kiasi gani, au mnatumia utaalamu wa kiasi gani kama vile mpaka mnaweza kuavoid evaporation isiweze ikasambaa?
Moshi ambao tunaochoma sisi ni kwamba wala huwezi kujua kwamba kuna moshi unaotoka ni mdogo sana, kwa sababu ni kufanya tu, yani haungui kabisa, ati moto unawaka hivi, yani kabla kutoa tu ile carbon, yani hata ukikaa pale huwezi kuona tu kwamba hapa kuna kitu kinachochoma, huwezi kujua. Kama katika viwanda vikubwa vile vyenye madhara ya kimazingira ya moshi, hapa huwezi kujua kabisa.
Labda ni changamoto zipi ambazo mnazipata ilionyesha?